Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mauaji ya mwanaume mwingine mweusi katika jimbo la Minnesota yasababisha mvutano Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken atembelea Afghanistan leo. Serikali ya Somalia yashikilia uamuzi wa kuongeza muda wa utawala wa rais na bunge licha ya kuwepo ukosoaji mkubwa duniani. Barabara kabisa, ni siku nyingine tena na kukaribisha katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni mimi Mary Mgawe, na kusiwe nami kwa dakika 30 zijazo za matangazo haya. Tutaungana na waandishi wetu kukupasha zaidi yanayoendelea ulimwenguni. Lakini hivi leo taarifa za Duniani Leo zinaanzia hapa Marekani, ambapo mamia ya waandamanaji walikusanyika nje ya makao makuu ya polisi huko Brooklyn Center katika jimbo la Minneapolis hapa Marekani jana, katika usiku wa nne wa maandamano kupinga kifo cha Marekani mweusi aliyepigwa risasi na polisi mzungu. Maandamano yalifanyika siku ambayo polisi Kim Potter alishitakiwa kwa kosa la mauaji ya kijana aliyekuwa na umri wa miaka 20 Daunte Wright katika shambulizi lililozusha ghasia baina ya polisi na waandamanaji. Mashitaka ya Potter yalifunguliwa siku tatu baada ya Wright kuuawa wakati aliposimamishwa na polisi, huku kesi nyingine ya polisi ikiendelea ya kumuua Marekani mweusi George Floyd mwezi Mei mwaka jana. Mkuu wa polisi wa Brooklyn Tim Gannon alisema afisa huyo wa polisi mwenye uzoefu wa miaka 26 kazini alitumia bunduki yake kwa bahati mbaya na kumfyatulia Daunte badala ya kutumia bunduki ya kushtua Jumapili iliyopita. Muda mfupi baada ya saa 5 usiku, polisi jana walitangaza kwa kutumia vipaza sauti kwamba mikusanyiko ya waandamanaji ni kinyume cha sheria na kuamuru watu wote kutawanyika. Wakati hayo yakiendelea, jimbo la Minnesota nchini Marekani linajiandaa kufahamu matokeo ya kesi ya mauaji inayomkabili afisa mwingine wa zamani wa polisi Derek Chauvin. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Jesusemen Oni.
Mivutano inazidi kuongezeka katika jimbo la Minnesota hapa Marekani kuhusiana na vifo vya wanaume wawili weusi katika mikono ya polisi, huku maandamano yakifanyika kila siku tangu Jumapili, wakati kijana Daunte Wright mwenye umri wa miaka 20 alipopigwa risasi na kuuawa akiwa ndani ya gari lake baada ya kusimamishwa na polisi.
Put her in jail. Like they would do any one of us.
Ofisa polisi Kim Potter alikamatwa na anakabiliwa na mashtaka ya kuua bila ya kukusudia kwa kile maafisa wanasema kwa bahati mbaya alichukua bunduki yake na kumuua Wright. Hivi sasa yuko nje kwa dhamana.
If she didn't know in 26 years,
Kama hakufahamu katika miaka 26 tofauti ya ukubwa na uzito wa bunduki na teza, basi alikuwaje polisi kwa miaka yote hii? Vipi hata amekuwa katika jeshi la polisi kwa muda mrefu hivyo?
Kilomita chache kutoka eneo hilo, ofisa wa zamani katika jeshi la polisi Minneapolis, Derek Chauvin, kesi yake inaendelea kwa tuhuma za uhalifu ambazo zimetokana na kifo cha George Floyd hapo mwezi Mei mwaka jana. Mtaalamu wa magonjwa alitoa ushahidi Jumatano kwa upande wa utetezi wa timu ya Chauvin na kusema kulikuwa hakuna ushahidi kwamba goti la Chauvin lilikuwa na athari yeyote kwenye shingo ya Floyd na kwamba vigezo mbalimbali vilipelekea kifo chake.
The toxicology, the fentanyl and methamphetamine.
Kiwango cha dawa za kulevya fentanyl na methamphetamine.
There is exposure to a vehicle exhaust,
Pia kuna kupata hewa chafu kutoka kwenye gari, kwa hiyo sumu ya carbon monoxide au ongezeko la carbon monoxide katika damu yake na matatizo ya kawaida ya kiafya aliyokuwa nayo.
potentially carbon monoxide poisoning, or at least an effect from increased carbon monoxide in his bloodstream, and paraganglioma.
Kwa hiyo ukichanganya yote haya yamesababisha kifo cha Bwana Floyd.
Alikuwa na maelezo tofauti na wataalamu wengine wa afya wa upande wa mashtaka ambao walitoa ushahidi wao kuwa Floyd alifariki kutokana na ukosefu wa hewa ya oxygen kwa njia ambayo ilihusishwa kuwekewa goti kwenye shingo kwa zaidi ya dakika 9. Waendesha mashtaka walihoji ugunduzi wa Fowler.
If you apply pressure to someone's neck and squeeze until the person becomes unresponsive, and you maintain that pressure for at least 4 minutes, You will cause irreversible brain damage because you will have starved the brain of oxygen. Is that true?
Correct. It takes 4 minutes of no supply of oxygen to the brain to cause irreversible brain damage.
White House Jumatano imelitaka bunge kupitisha mageuzi ya kisheria kuhusu polisi.
Too often in this country, law enforcement uses unnecessary force, and too often that results in the death of Black Americans.
Mara nyingi humu nchini polisi wanatumia nguvu kupitia kiasi bila umuhimu, na mara nyingi matokeo yake yanakuwa ni vifo vya Wamarekani weusi.
Vifo vya Floyd na Wright vimepelekea maandamano na wito wa haki kwa watu wa rangi tofauti hapa nchini Marekani. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Shukrani Mkamiti Kibayasi kwa taarifa hiyo, na Duniani Leo inafuatilia kwa karibu kuhusu kesi inayoendelea. Katika habari nyingine iliyokita kambi hapa Marekani na kwingineko ni waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametembelea Afghanistan hii leo kwa ziara ambayo haikutangazwa mapema, kwa mazungumzo na viongozi wa Kabul juu ya uamuzi wa Rais Joe Biden wa kuondoa wanajeshi wote wa Marekani kutoka nchi hiyo ifikapo Septemba 11 mwaka huu. Wakati huo baadhi ya wabunge wa Marekani na wataalamu wanatoa maoni tofauti tofauti kuhusiana na uamuzi huo. Nampisha mwenzangu Abdushakur Aboud kutoka Maryland kutupasha zaidi.
Waziri Antony Blinken alikutana na Rais Ashraf Ghani katika ikulu ya Kabul kabla ya kukutana na wanajeshi wa Marekani kwenye ubalozi wa Marekani wenye ulinzi mkali mjini humo. Hapo tena amekuwa na mazungumzo na mkuu wa utawala wa Afghanistan Abdullah Abdullah kwa lengo la kuonesha uungaji mkono wa Marekani, siku moja tu baada ya Rais Joe Biden kutangaza kwamba anawaondoa wanajeshi wote wa Marekani nchini humo baada ya miaka 20 ya vita hapo Septemba 11. Akilihutubia taifa hapo jana Jumatano, Rais Biden anasema ana mpango wa kuondoa wanajeshi wote 2500 miezi kadhaa baada ya tarehe mosi Mei, tarehe iliyowekwa na utawala wa Trump na kukubaliwa na kundi la Taliban kuondoa wanajeshi wote wa kigeni.
We went to war with clear goals.
Tulikwenda vitani na malengo ya wazi kabisa.
We achieved those objectives. Bin Laden is dead.
Tumekamilisha malengo hayo. Bin Laden ameuliwa na Al-Qaida imeshindwa nguvu huko Iraq na Afghanistan, na hivyo wakati umefika wa kumaliza vita visivyomalizika.
Al-Qaeda is degraded in Iraq and Afghanistan. And it's time to end the forever war.
Uamuzi wa Biden umesababisha washirika wa NATO kuharakisha pia kuondoa wanajeshi wake 10,000 hata ingawa serikali ya Ghani inakabiliwa na mapigano makali na wanamgambo wa Taliban. Kuondolewa kwa wanajeshi wa kigeni kutoka Afghanistan kumezusha wasiwasi kwamba nchi hiyo huenda sasa ikatumbukia katika vita vikubwa vya wenyewe kwa wenyewe na kukipatia kundi la Al-Qaida nafasi ya kujiimarisha tena. Waafghanistan wanaeleza wasiwasi kutokana na kuondoka kwa wanajeshi wa kigeni. Mwanafunzi Bilal Sultani anasema.
اوضاع نگران کننده است و مردم به این فکر هستند که اگر یا.
Hii ni hali ya wasiwasi na watu wanaamini kwamba ikiwa wanajeshi wa kigeni wataondoka hapa nchini, kutakuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kitu cha kwanza, kunahitajika amani ya kudumu, maana wa Afghanistan wana hamu ya amani.
Kwa upande wake, Washington imeitisha mkutano wa kutafuta makubaliano kati ya serikali ya Afghanistan na Taliban wiki ijayo huko Uturuki, lakini kundi la Taliban limetangaza hii leo kwamba halitohudhuria mkutano huo kutokana na kwamba wanajeshi wa Marekani wanabaki baada ya Mei Mosi. Hapa Washington, baadhi ya Republican na wataalamu wanasema uamuzi huo utaweza kukipatia kundi la Taliban nafasi ya kuchukua tena udhibiti na kuhujumu maslahi ya Afghanistan na Marekani. Senator Mrepublican Lindsey Graham anasema Rais Biden anafanya makosa kuwaondoa wanajeshi wote huko.
President Biden, unfortunately, has chosen the highest risk option available, which is to leave no matter what.
Rais Biden kwa bahati mbaya amechagua njia ya hatari kabisa iliyopo ambayo ni kuondoka bila mpangilio wowote ule. Kwa kweli hakuna matokeo mazuri, lakini hii ndiyo njia mbaya zaidi kuliko zote.
Biden amesema Marekani na washirika wake wataendelea kutoa mafunzo na kuwapatia vifaa wanajeshi karibu 300,000 wa Afghanistan, kusaidia huduma dharura na kuendelea na juhudi za kidiplomasia kupatikana amani ya kudumu nchini humo. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Wakati hayo yanaendelea Afghanistan, nchini Somalia nako serikali imesema itashikilia uamuzi wake wa bunge kuongeza muda wa utawala wa rais na bunge licha ya kuwepo ukosoaji mkubwa wa kidunia. Taarifa iliyotolewa Jumatano usiku imeonyesha kuwa Mogadishu itatupilia mbali vitisho kutoka kwa wafadhili wake wakubwa. Somalia imetoa wito wa uungwaji mkono badala ya ukosoaji baada ya Rais Mohamed Farmajo kutia saini sheria ya kuchelewesha uchaguzi kwa miaka miwili.
Uamuzi huo umekiuka wito wa wafadhili wa Somalia ambao walipinga kuongeza muda wa urais na bunge, wakidai kuwa ni hatua itakayoleta changamoto katika uthabiti wa nchi. Katika mfululizo wa taarifa zilizoratibiwa, Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya wamesema watatathmini kubadilisha uhusiano wao na Somalia, wakitishia kuweka vikwazo dhidi ya nchi hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Marekani itaangalia tena ushirikiano wake na pande mbili na Somalia kama rais ataendelea kushinikiza ama kushikilia hatua hiyo hiyo ya kuongezwa muda.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana hii leo kujadili suala la mapigano yanaendelea katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia kutokana na ombi la Marekani. Mkutano huo wa faragha utafanyika tena baada ya China na Russia kupinga katika mkutano wa mwezi uliopita uliotaka kuidhinishwa tangazo la pamoja la kutoa wito wa kumaliza ghasia huko Tigray. Beijing na Moscow wanachukulia ugomvi wa kijeshi huko Tigray kuwa ni suala la ndani la nchi hiyo. Hii leo wajumbe 15 wa Baraza la Usalama wanatarajiwa kusikiliza ripoti juu ya hali ilivyo hivi sasa kutoka kwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia masuala ya huduma za dharura Mark Lowcock, wakati vizuizi vya kuwasilisha msaada kwa wananchi havijapungua. Afisa mwandamizi wa chama tawala cha Japani Toshihiro Nikai amesema kwamba kungali kuna uwezekano wa kufuta tena michezo ya Olympics ya Tokyo iliyocheleweshwa kutokana na janga la corona. Nikai, kiongozi wa pili wa chama cha Liberal Democratic cha Japan, amesema hii leo kwamba ni lazima michezo ya Olympic ifutwe bila kusita ikiwa hali ya virusi itaendelea kuwa mbaya. Mwaka mmoja baada ya kuahirishwa kwa michezo hiyo mwaka 2020, kungali kuna matatizo ya janga hilo yanayojitokeza, ambapo sehemu ya kuzungusha mwenge imesitishwa na uungwaji mkono kutoka kwa raia ni mdogo sana. Watayarishaji na maafisa wa Olympic wanashikilia kwamba michezo itafanyika kwa usalama, lakini Nikai anasema kila kitu kinabidi kuzingatiwa. Ujumbe wa serikali ya Uturuki unaitembelea Misri mwezi ujao, ikiwa ni sehemu ya juhudi za Ankara kurekebisha uhusiano na Cairo baada ya nchi hizo mbili kusitisha uhusiano wao wa kidiplomasia mwaka wa 2013. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu amekiambia kituo cha televisheni cha NTV kwamba Misri imealika ujumbe kutoka Uturuki ambao unakwenda huko mwezi ujao. Anasema mazungumzo hayo ya kwanza yatafanyika katika kiwango cha manaibu mawaziri wa mambo ya kigeni kabla ya mkutano wa mawaziri. Ankara na Cairo zilisitisha uhusiano wao baada ya kupinduliwa kwa rais aliyechaguliwa kwa njia ya kidemokrasia Mohamed Morsi, aliyejenga uhusiano wa karibu na Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki. Na wakati huo nchi hizo mbili ziliwafukuza mabalozi wa nchi zao. Na mazungumzo ya kuirudisha tena Marekani kwenye mkataba wa kihistoria wa nyuklia na Iran yanaanza tena mjini Vienna, Austria, kukiwa na ishara za maendeleo, lakini pia mazungumzo yanagubikwa na shambulio la wiki hii dhidi ya kiwanda cha nyuklia cha Iran. Rais Joe Biden ameshasema kwamba anataka kujiunga tena na mkataba huo, lakini ni lazima Iran kwanza ibadili hatua ambazo imezikiuka kwenye mkataba huo. Umoja wa Ulaya umeitisha mazungumzo hayo ukiwa na matumaini ya kufikia malengo hayo, lakini hapata kuwepo na mazungumzo ya ana kwa ana kati ya Marekani na Iran licha ya kwamba ujumbe wa Marekani uko mjini Vienna. Badala yake wajumbe wa mataifa mengine watakuwa wakikutana na wajumbe wa nchi hizo mbili katika vikao mbalimbali. Kwa mara nyingine tena, Iran imesema kwamba iko tayari kurudi katika hali ya kuheshimu mkataba, lakini inaitaka Marekani kuondoa kwanza vikwazo vyote vilivyowekwa na utawala wa Trump.
Tunapumzika kidogo katika sehemu yetu hii ya kwanza ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Lakini nikualike uendelee kusubiri kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Bado tuna mengi ya kukuarifu. Kama ujuavyo, leo ni Alhamisi na tuna sehemu ya pili, tuna burudani. Shukrani.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tujielekeze tena nchini Tanzania ambako huko visiwani Zanzibar inapofika wakati wa mfungo wa mwezi wa Ramadhani, imekuwa ni kawaida kwa bei za vyakula mbalimbali kuongezeka, hali ambayo imekuwa ikipigiwa kelele na wakazi visiwani humo. Mwaka huu licha ya serikali kutoa bei elekezi ya bidhaa za vyakula, VOA imeshuhudia katika baadhi ya maeneo bidhaa kama samaki vikipanda bei, huku zile za nafaka kwa sehemu kubwa bei zikiendelea kubaki kama ilivyokuwa awali. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ametuandalia taarifa ifuatayo kuangazia bei za vyakula visiwani humo katika mwezi wa Ramadhani.
Kutokana na idadi kubwa ya waumini wa dini ya Kiislamu visiwani Zanzibar, inapofika mwezi wa Ramadhan, sehemu kubwa ya wakazi hapa hushiriki kikamilifu ibada hii muhimu katika imani ya Kiislamu, na hivyo eneo la bidhaa za vyakula kuwa na ongezeko kubwa la bei, hali ambayo imekuwa ikilalamikiwa na wakazi wengi hapa. Ikiwa ni siku za mwanzo kabisa tangu kuanza kwa mwezi wa Ramadhan, katika maeneo ya masoko pilikapilika zimeongezeka, wakazi hapa wakifanya manunuzi ya vyakula kwa ajili ya futari. Hata hivyo, kwa mujibu wa wanunuzi na wauzaji, baadhi ya bidhaa bei zimepanda, huku zingine bei zikiwa bado ni za kawaida.
Kidogo samaki wamekuwa juu zaidi, juu juu zaidi ya kabisa, sababu ukifika mnadani kama huyu anaweza kufika 150,000, ukija naye hapa ni lazima na wewe uuze upate futari.
Nimekuja sokoni kutafuta bidhaa na pamoja na kitoweo, lakini naona hapa ndo ninashangaa kwa sababu bei iko juu kidogo.
Kwa Zanzibar safari hii bei ni afadhali, afadhali mno. Tunaangalia kama mchele kilo ni 1400, 1500 badala 2200. Njugu mawe tukiangalia kilo sasa hivi mpaka 2200 badala 2800.
Ina maana mtu akiona kama hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio anapandisha bei ili apate pesa zaidi, lakini serikali tunaishukuru imetoa tamko, bidhaa ziko pale pale, hazijapanda wala hazijashuka sana, yani ziko katikati.
Ili bei za bidhaa hizo zisiongezeke kama inavyotokea katika nyakati.
Rais Hussein Mwinyi katika hotuba yake juu ya kuanza kwa mwezi wa Ramadhan ameonya kuhusu upandishaji holela wa bei za vyakula, hasa kwa kuzingatia kuwa vyakula vingi vinapatikana, huku akitaka wafanyabiashara kuacha kutumia mfungo wa Ramadhan kutaka kujipatia faida kubwa bila kujali uwezo wa wananchi wenzao.
Serikali tayari imeshatoa bei elekezi za bidhaa muhimu za chakula, kwa hivyo itachukua hatua kali kwa mfanyabiashara yoyote atakayebainika kupandisha bei za bidhaa au huduma kwa utashi au tamaa tu na bila ya kuwepo kwa sababu ya msingi ya kufanya hivyo.
Aidha, Rais Mwinyi amewakumbusha wananchi wote juu ya mienendo yao kipindi hiki cha mfungo.
Tuvumiliane, tusaidiane na tuendeleze umoja na upendo miongoni mwetu. Aidha, natumia fursa hii kuwakumbusha wananchi wenye dharura maalum na wale wasiokuwa Waislamu waendeleze utamaduni wa kujizuia kula hadharani, kutovaa nguo zisizoendana na maadili yetu, na tuepuke matendo yatakayowakwaza Waislamu wenye kutekeleza ibada ya funga.
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Kila laheri Waislamu wote wanaoshiriki katika ibada hiyo ya funga. Habari nyingine ni kwamba utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden umeweka vikwazo vipya kwa Russia, ikiwa ni pamoja na masharti ya muda mrefu ya kununua deni, ikijibu utovu wa nidhamu wa kuingilia uchaguzi wa Marekani kwa njia ya mtandao, ikilenga watu binafsi na vyombo mbalimbali. Vikwazo hivyo vipya vimelenga vyombo 32 na watu binafsi ikiwemo maafisa wa serikali na intelijensia. Makampuni 6 pia ya Russia yaliyosaidia serikali ya Russia kuvamia operesheni yamehusishwa katika vikwazo. Marekani imeondoa wanadiplomasia 10 wa Russia wanaofanya kazi Washington. Marekani pia imechukua hatua kali zinazolenga deni kubwa la nchi hiyo kupitia vikwazo kwa taasisi zake za kifedha hapa Marekani kufanya biashara. Vikwazo hivyo vitaongeza dosari katika hali ya uhusiano mbaya ambao umekuwepo baina ya Washington na Moscow, ambao umesababisha kusita kujengwa kambi ya jeshi ya Marekani karibu na Ukraine. Na Umoja wa Mataifa umesema kwamba unahitaji dola milioni 82 kwa ajili ya kulisha watu wenye uhitaji wa chakula, maelfu kati yao waliokoseshwa makazi na ghasia zinazoendelea Msumbiji. Shirika la Chakula Duniani WFP limesema linakabiliwa na kazi ya kutoa chakula cha msaada kwa zaidi ya watu 950,000, wengi kutoka kaskazini mwa Msumbiji kwenye jimbo la Cabo Delgado. Msemaji wa WFP Tomson Phiri amesema shirika lake linatarajiwa idadi itaongezeka wakati uasi ukiendelea kulenga vijiji. Nalo shirika la kuhudumia watoto UNICEF limesema kwa sasa linahudumia watoto 200 waliokoseshwa makazi ambao wazazi wao hawajulikani walipo. Maelfu ya watu bado wamekoseshwa makazi katika wilaya ya Palma au wako katika harakati za kuhama, shirika la masuala ya kibinadamu la Umoja wa Mataifa OCHA limeeleza. Ombi la Umoja wa Mataifa limekuja wakati ambapo serikali ya nchi hiyo pia inaomba msaada. Jumatatu serikali ya Msumbiji ilisema inahitaji dola milioni 78.2 kwa ajili ya kusaidia watu waliokoseshwa makazi Cabo Delgado. Na katika habari nyingine, Asha Mohamed akiwa na miaka 19 tu ameachwa na mumewe na hivi sasa anaendesha taksi nchini Somalia akiwa kavunja hali ya kawaida iliyozoeleka ili kuisaidia familia yake katika moja ya nchi za kiconservative na hatari sana duniani. Kuendesha taksi mjini Mogadishu sio tu kuwa ni utamaduni usio wa kawaida ambao huachiwa wanaume kuifanya kazi hiyo katika mji ambako wanamgambo wa Kiislamu wa Al-Shabaab mara kwa mara wanaweka mabomu ya ndani ya gari kwenye makutano ya barabara na vituo vya ukaguzi wa usalama. Hadija Riami anaisimulia ripoti hii.
Katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, mwanamke kijana amepita katika mitaa ya mji mkuu Mogadishu akiwa kwenye teksi yake nyeupe, huku kitambaa cha manyoya ya manyoya kimepamba mbele ndani ya gari yake hiyo. Kuifanya kazi hii kumemsukuma na utashi aliokuwa nao, lakini pia ni muhimu baada ya kupewa talaka na mume ambaye aliozwa akiwa na miaka 16 na alipoachwa alitakiwa kuhudumia watoto wake wawili pamoja na mama yake.
Intaa yaraa waa jeclaa inaan gaari mar uun kaxeeyo.
Nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda sana magari. Nilitaka siku moja niwe rubani. Sikufikiria kuwa dereva wa taksi hapo mwanzoni, lakini wakati kampuni ya taksi ya Rikab ilipoanzishwa mwaka jana, niliamua kujiunga nayo. Hasa kwa sababu kulikuwa hakuna madereva wanawake wakati huo, niliona hii ni fursa kwangu.
Qaban karo maadaama anoo dumar ah safety-geyga la ilaalinayo, that's why uu kaliftay.
Kuendesha teksi mjini Mogadishu sio tu ni kazi ambayo imetengwa mahususi kwa wanaume, lakini pia ni hatari sana kuendesha mjini humo ambako wanamgambo wa Al-Shabaab wanalipua mabomu ya kwenye magari katika makutano ya barabara na vituo vya ukaguzi. Ilham Abdullahi Ali, meneja wa fedha katika kampuni ya taksi ya Rikab, anaelezea zaidi.
Iyo tagaasida hablaha dhankeeda.
Idadi ya madereva wanawake wanaoendesha taksi ilikuwa chini mno kwa sababu ya wasiwasi wa usalama, lakini tangu kuanzishwa kwa kampuni hii tumeajiri wanawake wengi sana.
Hata hivyo, ni teksi tatu tu kati ya 2,000 mjini Mogadishu zinaendeshwa na wanawake. Muhammad anajipatia mapato yake ya mpaka dola 40 kwa siku zinamruhusu yeye kuihudumia familia yake na matumaini kwamba kuachana na utamaduni uliozoeleka anaweza kuchangia kubadili mawazo ya wanaume nchini humo kuhusu jukumu la wanawake. Wateja mara nyingi wanajikuta bila kufahamu wanapopanda teksi nyeupe kwa watakutana na Muhammad ambaye amevaa hijab na kajipaka vipodozi kidogo usoni, amekaa nyuma ya usukani. Sadik Dahir, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Salam, anakiri kuwa alishangaa sana wakati alipomwona mwanamke amewasili kwenda kumchukua, lakini hivi sasa maoni yake yamebadilika.
Adeegan oo dhowrkaa bilood aan isticmaalayay.
Kwa miezi kadhaa nimekuwa nikitumia kampuni hii ya taksi. Sasa nawapenda madereva wanawake.
Siku zote wanafika kwa wakati na kuendesha kwa umakini mkubwa sana.
Waqtigoodana aad ay kugu imaan haddaad dalbatid.
Mohamed anaishi na mama yake ambaye anamwangalizia watoto wake wakati yeye akiwa kazini. Kazi yake inampatia kipato cha dola 40 kwa siku, zinatosha kuihudumia familia yake. Kidogo kidogo anajifungulia njia kwa siku za usoni kwake mwenyewe, lakini pia kwa wanawake wengine wa Kisomali. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na sasa tuelekee nchini Mali kwenye tamasha la kimataifa la Wassoulou, juhudi inayofanywa na bingwa wa muziki raia wa Mali Oumou Sangare. Moktar Berry ana mengi zaidi kutupasha kutoka Bamako na Sunday Shomari anasoma taarifa yake.
Wassoulou ni eneo la kiasili kwenye mipaka ya Mali, Guinea na Ivory Coast ambao unajulikana kwa muziki ambao unaelezewa kwa kifaa cha muziki kinachoitwa kamalengoni, jembe, yaani ngoma na bolun au karinyan. Muziki wa Wassoulou kwa jumla unafanywa na wasanii wanawake, hakuna mwingine isipokuwa mwandaaji wa tamasha Oumou Sangare.
Unaposikia mziki wa Wassoulou, unasikia mdundo kidogo wa muziki wa Ivory Coast, unasikia kidogo mziki wa Guinea, unasikia kidogo mziki wa Bambara, Peul na Mandingo. Kwa hiyo ni mchanganyiko wenye utajiri mkubwa. Kuanzia Guinea Conakry, kama ukipiga vidole hivi, hapa Mali unaweza kuwasikia Wagini. Tunapakana na nchi mbili tajiri sana katika utamaduni, na Wassoulou yenyewe ina mchanganyiko wa makundi matatu ya kikabila: wa Peul, wa Bambara na wa Malinke.
Mpenda tamasha na shabiki wa Sangare Giai Joka anasema muziki wa Sangare unawapa hamasa ya umoja.
Niko hapa kwa sababu ni mtu ambaye anawaleta watu pamoja. Punde tu ametuma ujumbe wa amani na ametuma kote duniani na barani Afrika. Sisi wa Afrika lazima tuungane. Mali ni sehemu ambayo inatambuliwa ina watu wa amani. Tungependa kurejea Marekani na kusema kwamba tuna ujumbe huu na tumepokea ujumbe wa amani na amani inakuja, na sisi sote tutafanya kazi kwa ajili ya amani kwa sababu sote tunaihitaji.
Waziri wa sanaa na utamaduni wa Mali, Kadiatou Konare, anasema wanamuziki nchini humo wanajivunia urithi wao.
Wasanii wetu ni mabalozi wa Mali, na tunapomuona Oumou Sangare akiwa jukwaani sehemu mbalimbali duniani, tunajivunia kuwa raia wa Mali. Tunaweza kumuunga msanii kama Sangare.
Sunday Shomari, VOA, Washington.
Shukran sana Sunday Shomari kwa taarifa hiyo. Lakini kabla hatujaondoka, nikudokeze tu kidogo habari ambazo tumekuwa nazo siku ya leo. Ni pamoja na Umoja wa Mataifa umesema kwamba unahitaji dola milioni 82 kwa ajili ya kulisha watu wenye uhitaji wa chakula huko Msumbiji ambao wamekoseshwa makazi kufuatia ghasia zilizokuwa zinaendelea katika eneo la Cabo Delgado. Lakini utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden umeweka vikwazo vipya kwa ajili ya Russia, ikiwa ni pamoja na masharti ya muda mrefu ya kununua deni, ikijibu utovu wa nidhamu wa kuingilia uchaguzi wa Marekani kwa njia ya mtandao. Na serikali ya Somalia inasema itashikilia uamuzi wake wa bunge kuongeza muda utawala wa rais na bunge licha ya kwamba kumekuwepo na ukosoaji mkubwa duniani. Ni matangazo ya Duniani Leo, na kusihi sana tuungane tena kesho. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, ulikuwa nami Mary Mgawe. Vilevile unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Usisahau ukurasa wangu wa Facebook na Twitter @MaryMgawe. Kule tutafahamiana zaidi na tutapokea maoni yako kujua yapi basi ungependa kuyaona katika Duniani Leo. Tuonane kesho.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu, people power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa Toa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.